Naibu Rais William Ruto hii leo alipeleka kampeni za Jubilee katika kaunti ya Bungoma. Hapa akichukua fursa kutetea mswada uliowakilishwa bungeni mapema leo ukitaka marekebisho kabambe yafanyiwe sheria za uchaguzi kama njia mojawapo ya kukwamua taifa kutokana na mzozo uliopo.
Tumesema kwa sababu kotini ilisema kuna mtu hakuweka sahihi kwa fomu, kuna mwingine hakupiga muhuri kwa fomu. Sasa tumesema sheria iandikwe, kama wewe ni RO, kama wewe ni PO, ukikosa kuweka sahihi kwa fomu, ukikosa kuweka muhuri kwa fomu, wewe utapelekwa jela miaka 5, ndio usizungushe wananchi.
Ruto aliyempokea rasmi aliyekuwa akiwania kiti cha ugavana kwa tiketi ya ODM katika kaunti ya Bungoma Alfred Khang'ati pia alikashifu maandamano ambayo yameandaliwa na NASA kuwashinikiza maafisa wa IEBC kujiuzulu.
Ile maneno hatutaki ni waendeshe maandamano ambayo italete mgogoro wa Kenya wasozane, tuweke wananchi chuki, watu wapigane, damu imwagike na mali iharibike. That we don't want.
The post-election violence in 2007-2008 was mass action. It started with mass action. Mass action raised tension in the country as it's doing. It led to confrontation as we are witnessing. It led to conflict. It led to loss of life and property. Mheshimiwa Raila Odinga is following the same script ya 207 na 208.
Naibu Rais na viongozi walioandamana naye wakiwarai wenyeji kuunga mkono Jubilee wakati wa uchaguzi wa marejeo kutokana na mipango ya maendeleo walionayo.
Toa pesa, wakulima wamelipwa. Tuliwaahidi tena pesa ya kuhakikisha kwamba maintenance inafanywa kwa hiyo.
Wakati tulikuwa huko tulikuwa tunasalimiana tunasema chalala, lakini naambiwa chalala inamaanisha sialala. Chalala means imeungua.
Tumeleta ya Kabuchai, eh? Sasa Bungoma iko full, kura yote inakuja kwa Jubilee.
Kwingineko hapa jijini, waliokuwa wabunge na maseneta kwenye bunge la 11 na wanaomuunga mkono Rais Kenyatta almaarufu kama Club 11 wamesema kuwa wanaimani kwamba Jubilee wataibuka washindi katika uchaguzi wa marejeo na kwamba hakuna ukosefu wa uongozi nchini kwani Rais Kenyatta yuko mamlakani kikatiba. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe. Naye waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri akimwakilisha